Na moja kati ya show zinazo trend katika mitandao ya kijamii basi ni ya kwake Harmonize ambayo ameifanya basi katika nchi ya Kenya. Bana aliwaimbisha KWANGWARU katika stage hiyo huku akimsifia Burna Boy ambaye alifanya naye KWANGWARU almost sasa hivi ni miaka 5 inaelekea miaka 6 katika moja ya ngoma ambayo alishaifanya katika kipindi cha nyuma. Bana, itambulike kwamba EP ya kwake Harmonize moja kati ya EP ambayo ilifanyika katika kipindi ambacho Watanzania wengi walikuwa hawajafanya extended play kwa kipindi cha nyuma zaidi. Bana, watu wengi ambao walikuwa wananufaika na extended play, Harmonize alikuwa ni moja kati ya msanii wa kwanza kabisa katika nchi ya Tanzania kufanya extended play. Lakini pia alikuja kuamsha hisia za mashabiki wengi ambao basi walitamani kusikia msanii fulani amefanya album, EP na vingine vingi kupitia watu wengi wamekuwa wakifanya nyimbo hizo katika nchi za wenzetu. Bana, itambulike kwamba katika nchi ya Nigeria basi wasanii wengi wamekuwa wakifanya extended play pamoja na album ambazo zimewafanya wao binafsi waweze kupeleka muziki wao katika level za kimataifa zaidi. Hata show wanazozifanya basi wao wenyewe binafsi wananufaika kulingana na zile album wanazotoa, almost album za wasanii wengi. Mfano kama msanii kama Davido ametoa albamu katika mwaka huu, basi katika mtandao wa Boomplay basi zimekimbiza almost milioni 232 ambazo zimeweza kusikilizwa katika mtandao huo mmoja. Lakini pia Harmonize kupitia albamu zake tatu ambazo amezitoa, basi anategemea kuachia albamu yake moja nyingine kubwa ambayo ni albamu ya nne katika career yake ya muziki. Bana, Made for Us inazidi kufanya poa zaidi katika mtandao wa Boomplay, imeshikilia namba moja. Lakini pia katika album nyingine ni ambayo ni High School. High School na yenyewe pia imezidi kukamata chati za katika mtandao wa Boomplay, huku Afro East album ambayo ikiwa albamu yake ya kwanza kabisa ikiwa katika moja kati ya albamu ambazo zinafanya vizuri katika mtandao pia wa Spotify. Bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu, basi usisahau kusubscribe, like na comment. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.